Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala tunazungumzia pointi ya mwisho ni kuhusu talaka. Pointi iliyotangulia ni swali aliloliuliza mwanandoa: je, inajuzu kuendelea na ndoa endapo mme hafai? Kutokufaa kwenyewe ana miaka 10 aishi na mumewe kama mtu na dada yake. Kwa hiyo hii hali ya kuishi na mtu kama dada yake ndio ambayo tunaoijadili, na tumebainisha baadhi ya vitu vilivyotangulia vina uhusiano na kiini cha mambo ndio hichi. Na tumeeleza kwamba ndoa siyo kifungo, kwamba mtu akiingia kwenye ndoa ndio amefungwa. Dini yetu ya Uislamu imesema ndoa ni mkataba wa hiari, unavunjwa anytime. Lakini dini inakemea mtu kuvunja ndoa bila misingi ya kidini. Ama miongoni mwa misingi ya kidini ambayo yanamlazimu mtu kuvunja ndoa ni kukosa lengo la ndoa. Lengo la ndoa sio kupata watoto, hapana. Lengo la ndoa sio kupikiwa chakula, hapana. Pamoja na kwamba kupata watoto ni moja ya lengo, lakini lengo dogo sana, sio lengo kuu, ni lengo dogo. Tunasema lengo dogo sababu yule ambaye amethibiti kabisa kwamba hazai anayo haki ya kufunga ndoa madamu shahawa anazipata. Ndio maana tukakuambia lengo la ndoa sio kupata watoto. Kupata watoto ni matunda tu ya ndoa. Kupikiwa ni matunda tu ya ndoa. Lengo la ndoa ni kukidhi matamanivu ya nafsi kuwahusu wanandoa wawili. Kwa hiyo ikitokeza mmoja wa wanandoa ameumwa, hatuombi iwe hivyo, Mwenyezi Mungu atuepushe, na insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu awaponye wanandoa waliowahi kutokezwa na tatizo hili la kuumwa, wakajikuta hawana tena nguvu za kiume, wameanguka, wanaishi bila matamanivu, bila. Ikitokeza hali hii, mwanamme hawezi kumuingilia mkewe tena. Prosesi ya kwanza kabisa, waende hospitali, wafatie madokta, waende mbio, tiba itafutwe. Tiba ikikosekana, baada ya kwenda mbio tiba ikakosekana, kwamba huyu hawezi kunyanyuka tena, hormones za shahawa vyanzo vyake vyote vimekufa, hatarajii tena kumwingilia mke. Basi hapo mwanamke sio kwamba ana hiari, hapana, aende tu akaolewe pahala pengine. Aendelee kubaki na huyu vipi wakati huyu hana shahawa tena? Yeye shahawa anazo na anamuona mwenziwe ndani ya nyumba, kila anapomuona mwenziwe zinamjia shahawa, anamtamani mwenziwe, lakini mwenziwe hawezi tena. Hivyo hatuoni tukimweleza huyu bibi kwamba kaa ndani ya nyumba hiyo, hatuoni kwamba huyu bibi atajikuta anafanya moja ya michezo miwili, akamtafuta mtu wa kumuingilia kinyume cha sheria, yani azini naye nje, au akaenda kutafuta sex toys, ndio ambazo kwamba anakwenda kukidhi shahawa zake kwa kutumia sex toys. Riziki ipo popote. Lengo la ndoa ni jimaa, lengo la ndoa ni kumuingilia mke, lengo la ndoa ni mme kumuingilia mkewe, lengo la ndoa ni sex, wala siyo watoto, ni matunda, wala siyo kupikiwa. Eti kwa kuwa mme atoa chakula ndio unaendelea kukaa. Kama unaweza kukaa, kaa.
Lakini kama huwezi shahawa, huziwezi shahawa zako, unaondoka kabisa, wala hakuna haja kabisa ya kurejesha mahari. Hakuna kazi yeyote atayekueleza madamu waondoka, wamwacha mke, wamwacha mme, umrejeshee mahari yake. Hapana, sababu swala la ugonjwa, yeye ndiye mgonjwa, yeye ndiye asiyeweza, wewe unaweza shughuli. Sasa iweje wakudai mahari? Mahari inadaiwa endapo utavunja ndoa bila sheria. Na tena talaka sio lazima uandikiwe karatasi, sio hivyo. Talaka ni nia ya kumwacha mke. Sasa unalazimisha kumfahamisha kwamba kaachika ili atawakali kwengine akatafute riziki, lakini hapana ulazima hata ya kuandika karatasi. Wewe ukiwa ni mkweli kwamba umemwacha mke wako, ni kumwambia tu kuanzia leo umeachika basi. Labda atachokifanya mke ni kukuomba karatasi, kiwe ni kithibitisho tu kwamba kweli umemwacha. Isije ikawa amepata riziki anataka kuolewa, ukaingilia kati ukadai huyu ni mke wangu, ni mke wangu. Oh, umeniacha, umeniacha. Nimekuacha toka lini? Nani shahidi kwamba nimekuacha? Sasa ushahidi inakuwa ni karatasi, kwamba karatasi hii alinipatia. Lakini mume akiwa ni mwaminifu, hana nia ya kukurudia tena, hana haja ya kuandika karatasi ya talaka. Kitu hicho hakipo. Hii karatasi ya talaka analazimika kuandika na analazimishwa iandike kwa kuhofia kwamba aweza akawa anakutafutia uingie kwenye matatizo. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo kuhusu ndoa iliyokuwa haina kuingiliana. Msingi wa ndoa ni jimaa, ni kuingiliana. Ikiwa huyu hawezi tena na wewe shahawa unazo, tafuta njia, tawakali riziki kwengine, badala ya kujitia kwenye utata, pengine ukazini na hali ya kuwa fursa ulikuwa unayo ya kumpata mme mwingine na ukaishi kukidhi matamanivu ya nafsi yako kwa njia iliyo halali kabisa. Lakini yote haya yanatokana na kuwa hatukupewa elimu ya ndoa. Ndoa ni mkataba, unavunjwa muda wowote, wala halazimishwi mtu kuendelea kushikilia ndoa. Ndoa ni mkataba, unavunjwa kama mikataba mingine. Sasa ikiwa wewe waivunja, hakuna misingi yoyote ya kisheria, inaitwa khulu. Unalazimika kurejesha gharama za yule unayeachana naye, unazirejesha gharama zake za mahari, na yawezekana akadai vitu zaidi, sio tatizo. Akividai usishangae. Kabla ya ndoa ilikuwa watu wasomeshwe kwanza somo linaloitwa nadhariyatul aqdi, misingi ya mikataba, somo linaloitwa contract theory. Mtu ajue mikataba inafungwa kwa misingi ipi, hapo ndipo aolewe au aoe. Lakini ndoa zinavyokwenda, watu wanaishi kwenye ndoa kana kwamba wako kaburini. Ndoa badala ya kuwa furaha inakuwa ni ndoano. Unayo haki ya kuvunja kama ni kwa misingi. Ukivunja ndoa kwa misingi ya mume hawezi jimaa tena, huna haja ya kurejesha mahari. Hapana, ni haki yako, unaondoka bila kurejesha mahari. Utarejesha mahari kama umevunja ndoa kwa sababu nyingine miongoni mwa sababu, lakini siyo sababu ya kwamba mume hafai tena kukuingilia, hawezi.
Tunasita hapa, lakini masuala ya ndoa kuhusu talaka ni ishara tu. Tunakuomba ufuatilie durusi za ndoa tunaziendesha. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.